Mchungaji Haruni Andrea Mbaigwa wa kanisa la Tanzania Assemblies of God Mbagala Kichemchemu. Hili ni kanisa ambalo tunamwabudu Mungu katika roho na kweli, na tunakazia sana katika kuwafanya washirika kuwa wanafunzi wa Yesu, yani wafuasi wa Kristo kama maandiko yanavyokazia. Na tunafundisha masuala ya imani kwamba mtu lazima amwamini Bwana Yesu, ajue kwamba Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Kwa hiyo hapo hatuwezi kuacha kwamba Yesu ni kila kitu, ni mwanzo na mwisho, ni Alfa na Omega, hajawahi kushindwa. Yeye ni mwamba wa milele na ni hodari wa kuokoa. Kwa hiyo sisi kama watumishi wake tunapenda sana kuona watu tunaowaongoza katika njia iliyonyooka, yani neno la Mungu, na kuwafanya watu wawe na wafuasi wa Yesu, wawe wanaomba maombi yale ya binafsi na kuombea huduma mbalimbali, familia, taifa. Tukija kwenye kanisa la nchi, inabidi tusimame imara kwenye neno, kwa sababu Yesu alisema juu ya mwamba huu najenga kanisa, milango ya kuzimu haitalishinda. Milango ya kuzimu ni nini? Milango ya kuzimu ni mafundisho potofu, manabii wa uongo, wafalme waovu na mambo yanayofanana na hayo. Lakini hata kama hayo yakitokea, hayawezi kulizima neno la Mungu, yani jina la Yesu sio rahisi kulizima, kwa sababu Yesu ni Mungu. Kwa hiyo tunasimama katika msingi huo, katika kuhakikisha tunaposimama tunahubiri kweli ya milele, kweli ya Mungu ambayo kweli neno la Mungu ambayo itatuweka huru. Kwa hiyo tunapenda kualika watu wote kwenye maeneo mbalimbali na wanaoweza kusikia ujumbe huu kwamba tutakuwa na maombi yanaitwa chumba cha juu, ambao tutalala kanisani, tutashinda hapa kanisani. Tunawakaribisha, na maombi haya tunatazamia kuyafanya mwezi wa 9, wiki la tatu, ile Jumapili ya tatu, Jumapili jioni tutafika kwa ajili ya kufanya hayo maombi, na tutaombea kanisa la nchi, tutaombea taifa, tutaombea mambo mbalimbali ya kanisani kwetu hapa, kuhakikisha tunaufikia ulimwengu kwa jinsi yetu, kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Lakini unazungumzaje sasa ibada ya leo kwa ujumla wake?
Ibada ya leo tulikuwa tunajifunza njia ya wokovu. Yesu Kristo ni njia, kweli na uzima, na Yesu Kristo ni kila kitu. Kwamba unapomwamini Bwana Yesu, hakikisha kwamba mtu ametubu na kugeuka. Na unapomwamini Bwana Yesu, yani ni kama mtu anavyokula chakula kinapoingia tumboni. Tumboni kule kuna utaratibu ambao Mungu ameufanya. Unafanya digestion, mmeng'enyo, unaenda kila mahali ambapo kinahitajika kiende kwa mujibu wa utaratibu wa Mungu. Sasa vile vile katika ulimwengu huu, katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu tunauona, jina la Yesu ni jina lipitalo majina yote, na Yesu ni njia, kweli na uzima. Kwa hiyo lazima tuwafundishe watu, tuwaelekeze watu waliamini jina la Yesu, kwa sababu hawatapotea. Ni njia, kweli na uzima. Ziko njia za kweli lakini hazina uzima. Kwa mfano ninyi hapa mmekuja kwa njia ya kweli, simekuja na barabara, lakini hizo njia unakuta kuna ajali, kuna watu wamegongana, lakini ni Yesu pekee ambaye ni njia, kweli na uzima. Ndio maana watu tunawasisitiza kwamba waliamini jina pekee la mwana wa Mungu watakuwa na uzima. Kama huduma utaifanya kwa viwango vyake, hautakuwa na michanganyo, utamhubiri Yesu kama Yesu pure.
Pengine sasa kwa kumalizia, nini maono yako hapa?
Hapa tuna mpango wa kuhubiri Injili sehemu mbalimbali. Tuna maono ya kuendelea kusomesha wanafunzi vyuo vya Biblia na wapo wanasoma. Tuna mpango wa kusomesha walimu wa watoto vyuo vya Biblia ambao tunatazamia kuwapeleka.
Tuna mpango wa kuwapeleka wainjilisti kwenye chuo kile cha Assemblies kule Mtwara na ni kule Lindi, kwa ajili ya kupanua kazi.
Lindi.
Lakini pia tuna mpango wa kujenga kanisa kubwa la ghorofa 3. Lakini pia tuna mipango ya kuhubiri injili vijijini. Tuna maombi kwamba Bwana atupe lori kubwa lenye jukwaa, lenye generator na wahubiri mbalimbali, na tunataka tuhubiri injili kwa jinsi yetu. Tuna maono haya na tungependa pia tutumie media zote, radio, television, online TV, mitandao ya kijamii. Tunataka tufike kila kona kuhakikisha kwamba tunalihubiri jina la Yesu kama itakiwavyo.